Okay, what's up? Niaje kama kawa. Bana, karibu katika YouTube channel yangu. Mimi naitwa Talent kwa majina, kama hunifahamu na kama ndo kwa mara kwanza unajiunga katika familia hii, basi make sure una subscribe, then bonyeza kitufe cha alama ya kengele, then baada hapo acha comment, like and share. Okay, so leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukamix vocal yako kwa mara ya kwanza. Yeah, so when ni producer, then hujawahi kumix vocal and that day ni siku yako ya kwanza, you have that vocals and you want to mix it. So how you gonna do? I'm gonna teach you today, don't go anywhere. Okay, first of all tusikize track ambayo tutakwenda kuitumia katika kuelekezana.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for. Baby I love, I never hate you. Wewe utanikula, wewe utanikula baby.
Okay, as you see the vocal is not good, it's not sounding good, kila kitu kiko kina sound bad, lakini tutakwenda ku make sure kwamba hii sauti inakwenda kusikika vizuri. Ni vitu gani ambavyo vitakwenda kufanyika? Don't go anywhere, nitakwenda kuelekeza kitu kimoja baada ya kingine. Kaa kwa kutulia, don't forward this video, then utaelewa kitu gani ambacho kinafanyika hapa. Kitu cha kwanza tutakwenda kutune vocal yetu kwa kutumia auto tune. Okay. Utakwenda kutune kwa kutumia auto tune kulingana na ile beat ambayo utakuwa umepiga. Okay, so basically na hapa nakwenda kuelekeza namna gani ya kumix. So kama hujui mambo mengine ya auto tune si na nini, make sure una request, then mimi nitakwenda kuandaa video kama hiyo. So first of all tutakwenda ku set auto tune kulingana na beat yetu ya msanii, kulingana na key ya beat ya msanii aliyokuwa ameimbia.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby.
So sasa huyu ni rapper. Kwa kama ni rapper, always we don't put auto tune on rappers vocals. Tunachokuwa tunakifanya hapa ni kwamba huyu ni rapper, sema ni wa kike, so me I need that some tone is auto tune katika hii vocal yake. Umeona bana, ila katika vocal za kiume huwa hatuwekagi auto tune, otherwise kama unafanya ma trap yale manini, lakini ile hip hop yenyewe you don't put this plugin, okay? So hii nitakwenda kuipunguza sana isikike kwa mbali tu kwa ajili ya kupata semitones fulani hivi katika hiyo vocal yake. Kwa utakwenda kusikiliza.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne.
And by the way tutatumia hii plugin ya Humanize. Hii plugin ya Humanize ni kwa ajili ya kuitoa autotune kule mahali ilipo na kuileta katika hali ya ubinadamu, kutoa katika hali ile ya uroboti na kuleta katika hali ya ubinadamu, ndio maana ya Humanize. Kwa hiyo huwa tunaset mpaka kwenye 20 hapa, 20 na kitu. Okay.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for. Baby I love, I never hate you. Wewe utanikula, wewe utanikula baby.
Yo, so I like that. I like the way it's sounding. Nimependa hapo. So wewe pia unaweza ukaseti vile mwenyewe unavyotaka, sawa. Lakini kama ni mwimbaji wa nyimbo za kawaida, make sure unamwekea tu auto tune za kutosha. Ya, lakini kama pia ni mwimbaji ambaye hana sauti nzuri, basi make sure unamjazia kweli kweli, kwa sababu itasaidia kuonyesha kwamba yeye ni mwimbaji ambaye anajitahidi. Lakini kama ni mwimbaji mzuri, huwa hatuweki autotune nyingi sana, tunaweka tu size ya kawaida. Lakini kama ni mwimbaji ambaye anajitafuta, wewe mjazie autotune, hiyo itamsaidia kuziba matatizo yake. So baada ya kuweka autotune, utakwenda kutengeneza group. Na kitu gani ambacho cha kwanza kwenye group utakwenda kuweka hapa? Utakwenda kuweka group, plugin ya EQ. Okay, hii tutatumia EQ ya Cubase. Hii hapa, EQ namba 10 hii hapa. So kama ambavyo unaona iko na part hii, ina part tatu, ina part za low ambapo ni bass, ina part ya mid na ina part ya high frequency. Kwa hapo tutakwenda kucheza na part fulani ambazo nitakwenda kukuelekeza, na then baada hapo tutakwenda kutumia EQ nyingine ya pili, okay? Yeah. So hii EQ ya kwanza tutakwenda kuitumia kama kurekebisha matatizo ya vocal yetu, kurekebisha matatizo ya vocal, kurekebisha matatizo ya vocal. Okay, do you get my point? Tutakwenda kurekebisha matatizo ya vocal kulingana na mic yako ambayo utakayokuwa umeitumia. Kwanza, kitu cha kwanza, hakikisha hizi vitu vitatu unaviteremsha mpaka chini.
Okay, easy. Sorry. Hizi tatu unateremsha mpaka chini kwa sababu hizo hapo zinakuwa ni bass na we don't need bass. Always we don't need bass katika vocal zetu. Haijalishi ni hip hop, haijalishi ni ya bongo flava, taarabu, sijui ni mchiriku, hakikisha vocal bass za msanii unazitoa zote, usije ukaziacha, zitoe zote vocal za bass za msanii. Huwa umetumia EQ yoyote ile, wewe hakikisha umezikata zote. Kwa hiyo hizi tumezikata kwa sababu ni za bass. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hizi ambazo zimebaki tutakuwa tunazipandisha juu mpaka mwisho, alafu tutakuwa tunasikiliza zile sehemu ambazo zitakuwa zinaumiza. So hizo ndio sehemu ambazo zitakuwa zinachafua vocal yetu. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kuzifix katika mtindo ambao utakuwa unauona hapa. Okay beginner, so twende, let's play our vocals, let's solo.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't playful. Baby I love, I never hate you. We utanikula, we utanikula baby. Ya utanikula na
Okay, you see, kwa hiyo hizo sehemu ambazo unajua zinachoma unakuwa unazishusha kidogo, unazipunguza kidogo.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't playful. Baby I love,
Okay, so hapo unakuwa tayari umeshamaliza. Make sure tu unakuwa una sasa hapa hizi frequencies za kuchoma zinakuwa zinatofautiana. Kuna mic zingine zinakuwa zinachoma sana, kuna mic zingine zinakuwa zinachoma kidogo. Hiyo itakuwa inatokana na mic yako ina ubora kiasi gani. Okay, so huwa tunafanya hivyo kwa ajili ya kufix zile problem mics ambazo zinakuwa zinatokana na cheap price ya mic zetu ambazo tunazokuwa tunanunua. Kwa that's why tunakuwa tunatumia hii hapa. Okay, so kiplay,
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne.
tukizima,
Nimekupa kitu, my heart don't playful.
ikiwasha.
Baby I love, I never hate you. We utanikula.
So I like that, I like that. Kwa hiyo tukisikiza kwenye beat,
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne.
tutapunguza auto tune.
Nimekupa kitu, my heart don't playful. Baby I love, I never hate you.
You know the vocal is sounding good before we put anything, okay? So hiyo ndio kitu cha kwanza cha kufanya. So baada ya kuweka EQ ya kwanza, so then baada ya hapo tutakwenda kuweka EQ ya pili. Hii sasa tutakwenda kuremba vocal yetu. Sasa ile ile tutaweka, lakini hii tutakwenda kutumia kwa ajili ya kuremba vocal yetu. Na vitu tutakavyotumia ni hivi vitatu tu, hii ya kwanza, hii ya pili na hii ya tatu. Basi hizi zingine zote za huko tutaachana nazo, okay? Kwa ajili ya kupata zile frequency ambazo za kufanya vocal yetu inaweza ikachanua vizuri. Let's go.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, me na we forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't playful. Baby I love, I never hate you. We utanikula, we utanikula baby.
Okay? So mimi kwangu hapa naona it is enough, lakini pia hii ni kwa sababu ya mic yangu. Wewe unaweza pia ukaweka kulingana kile kiwango cha mic yako. Kuna zingine zinaweza zikahitaji nyingi zaidi, kuna zingine zinaweza zikahitaji kidogo. Kwa make sure ya kwamba unakuwa unasikiliza mic yako inakuwa inataka nini, sawa eh? Yeah. Kwa hiyo baada ya hapa kitu ambacho kinafuata hapa tutakwenda kuweka de-esser. So hii ni kwa ajili ya kupunguza zile sibilance. Okay, so hii ya, kama huna hizi wave basi make sure unakuwa nazo kwa sababu pia zipo kwangu, sawa eh? Sasa hapa tutakwenda kutumia hii hapa, hii hapa imeandikwa hii de-esser stereo. Kifungua hii. Kwa hii hapa utakuwa unaishusha mpaka utakapoona kuna kirangi chekundu hapa kinatokea. Twende.
Ya utanikula na kupenda sana. Umefanya
Umeona ukikata, ukiweka mpaka mwisho inakuwa inakata sana. Kwa make sure unaweka kwenye size fulani ili zile S hazitakiwi zote ziishe.
Zitakuwa zibaki kidogo. Hapo itakuwa vocal yako imebaki katika original yake ile ile.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for. Baby I love, I never hate you.
Yo, so I like that, I like that, that is good. And kitu ambacho kinafuata baada ya kufanya hivyo sasa, ndugu yangu, baada ya kuweka hiyo de-esser tutakuja kuweka compressor, okay. So kwa ajili sasa ya kuboost hiyo vocal yako, na hapa tutatumia compressor mbili, sawa. Compressor ya kwanza tutakayotumia ni hii hapa, okay. Hii hapa ndio ambayo tutaitumia. Utakachokifanya wewe, utaikuja hapa, utabonyeza hapo kwenye full reset, tutaireset, itakaa hivyo. So ni baada hapo wewe utatumia hii moja tu basi. Kwa hii hapa itakuwa inakusaidia wewe kupata msawazo mzuri wa maneno ya mwimbaji. Hapa hatuboost vocal, tunatengeneza msawazo mzuri wa maneno ya mwimbaji. Then baada hapo tutakuja kuweka nyingine kwa ajili ya kuboost vocal. Okay? So utakuwa unanyonga tu hii. Hii ndio itakuwa inatupa msawazo mzuri kati ya baina ya neno na neno la msanii. Okay? Sababu msanii anapokuwa anaimba kunakuwa kuna maneno ya juu na kunakuwa kuna maneno ya chini. Sawa. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tupate msawazo mmoja kati ya neno la juu na neno la chini. Yote yatakuwa yasikike katika kitu kimoja, ndio kitu ambacho namaanisha. Okay? To play.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever.
Ukiongeza mpaka mwisho, umeona inakula maneno yote. Kwa hiyo hii tunaiseti kwa size tu kulingana na wewe utakavyokuwa unasikia msanii wako. Unatakiwa umsikie mpaka kwenye utulivu mzuri.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for. Baby I love, I never hate you. We utanikula, we utanikula baby. Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for.
You see? Kwa hiyo katika kiwango hiki unasikia kabisa kwamba maneno yote yapo katika msawazo mmoja. Ne, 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 ne. Ndio inabidi sauti itoke hivyo. So itoke ne, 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 ne. Ah, huwa tu mix hivyo. Unatakiwa tupate ile peak moja ya vocal. Kwa hiyo tu play.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana.
Umeona? Acha niizime.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne.
Niwashe.
Nimekupa kitu.
So make sure unapokuwa unafanya compression hapa, hii mshale wako inakuwa unagonga mwisho kwenye hii ya tano hapa. You see? Inakuwa inagonga kwenye mwisho hii ya tano. Hapo unakuwa huja over compress, manake unajua compress kwa Kiswahili manake ni mgandamizo. Kwa ukigandamiza sana kitu manake unakuwa umekitoa katika original au umekiharibu kabisa. Kwa we are trying to make the things going perfect, lakini so mwisho wa siku mpaka kwenda kuviharibu kabisa. Kwa hiyo wewe utakuwa unaangalia vocal yako, huu mshale wako unacheza mwisho kwenye ngapi. Usifike mpaka kwenye 7 huku utakuwa tayari umesha over compress. Hakikisha inacheza kwenye 3 hapa hii mpaka hapa kwenye 5. Hapo utakuwa umepata msawazo mzuri wa vocal yako.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for.
Okay. So sasa hapa tunakuja kuweka compressor nyingine, ambayo hii compressor nyingine sasa ndio itakwenda kutusaidia kuboost sasa hiyo vocal yetu ambayo tumei compress huko juu. Okay. Natumia hii hapa RVox. Hizi hapa zipo kwenye wave. Sasa kama wave hamna hapo kwako itakuwa ni tatizo. Kwa make sure nitafuta hii hapa RVox. Yeah, acha tuikuze kidogo. Then baada hapo utakuwa unashusha tu hii mpaka hakikisha vocal yako imekuwa katika punch nzuri na inasikika. Let's go.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play for. Baby I love, I never hate you.
Okay, I like that. Make sure au over compress ndugu yangu eh. Usibusti sana mpaka vocal ukataka isikike sana. Kumbuka kuna masuala ya mastering. Kwa kila kitu unachokifanya hapa kinakuwa ni kidogo kidogo. Mwisho wa siku ukija kujumuisha vyote ndio kinakuwa kitu kikubwa. Do you get my point? Tunafanya vitu kidogo kidogo. Okay, so kitu ambacho kinachofuata baada ya hii hapa kuweka hivi hapa vitu viwili. So kama vocal yako ni chafu unaweza ukaisafisha. Kama vocal yako ina makelele, ina manoise, unaweza ukatumia ukaja hapa ukaja kwenye R restriction ukaklik hapa ukaja kutumia kwenye hii NS1 hii hapa, then ikatusaidia kidogo kupunguza uchafu wa vocal yetu. Okay, let's go.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a flame.
So make sure hii usipandishe mpaka juu. Ukipandisha mpaka juu inakata sauti. Sikiliza.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana.
Okay, kwa hiyo make sure tu hii unaipandisha mpaka, angalia hapa numbers, mpaka kwenye 10 hapa. Isizidi 10, sawa eh? Iwe katikati hapa kidogo.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention.
Okay, kidogo tu. So then baada ya hapo tutakuja kuweka kitu kimoja kinaitwa hichi hapa kinaitwa CLA. Ipo hapa katika vocals, unakuja hapa hapa CLA vocals stereo. Yes, hii hapa utaikuza. Okay. So hapa ina pattern nyingi nyingi. Hapa ni sehemu ya bass, hapa ni sehemu ya EQ, hapa ni sehemu ya push compressor, na hapa ni sehemu ya reverb, na hapa ni sehemu ya delay, na hapa ni sehemu ya pitch. Kwa hiyo hapa tutakwenda kutumia sehemu mbili tu. Tutakwenda kutumia sehemu au tuseme tutakwenda kutumia sehemu tatu. Okay. Hapa sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya bass. Kwa hiyo kama vocal yetu bado itakuwa ina bass, unaweza ukaikata kupitia hii kama bado ina bass. Na hapa ni stereo hii. Hii kazi yake ni kufanya vocal ikalie kushoto na kulia. Maana yake inakuwa inatusaidia kupata vocal yenye punch zaidi. Na hapa ni delay. Sawa eh? Na hii delay yetu iweze kukaa vizuri, tumia kwenye hii ya juu, utaklik hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikae hapa juu. Sawa eh? Na kwenye reverb ukitaka kutumia reverb utaklik hapa, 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 utatumia hii ya juu. Ila hatutatumia reverb ya hii, tutakwenda kutumia reverb nyingine, okay? Yeah. So let's play our vocals.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby.
Umeona? Okay, so hii itakwenda kuweka kidogo tu, watu hatujazi sana, kidogo. Let's go.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play full. Baby I love, I never hate you. We utanikula, we utanikula baby.
Okay, I like that. So baada ya hapo tutakwenda kumalizia na reverb yetu. Hapo tutatumia reverb ya Waves Reverb hii hapa. So tutaikuza hapa. Okay, tutaenda kwenye preset moja. Hall. Like tumia plate. Plate. Okay. Tutachagua hapa tuangalie ambayo itakuwa imetuvutia zaidi.
Nikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu, my heart don't play full. Baby I love, I never hate you. We utanikula, we utanikula baby. Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne.
Okay. So hapa reverb itategemeana na wewe unataka reverb kiasi gani. Lakini make sure unacheza na hapa, unaweza kuweka reverb yako mpaka kwenye 3, mpaka kwenye 5, mpaka kwenye 8. So inategemeana na wewe ni mpenzi wa reverb kiasi gani, lakini angalia isichafue vocal yako. Okay? Yeah. So sisi tutaseti kulingana pia tutakapokuwa tunasikia muziki wetu unalia.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby,
Okay, I like that. And then kitu kingine hapa, make sure kwamba beat yako hapa nisi nikasahau, beat yako unakuwa umeipunguza kwa kiasi kikubwa ili isije kusumbua katika mastering. Umeona kama hapa beat yangu nimeipunguza. Umeona nimepunguza hadi hasi 8 hapa, okay? So hata kama nitakapokuja kufanya mastering, maana yake ni kwamba vitu vyangu vinakuwa viwezi vikaumiza. Okay, let's play it.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne.
Umeona? Track yako we beginner inatakiwa hakikisha kwamba inapiga humu, hakikisha kwamba inakuwa haijazidi kwenye hii hasi 12 hapa, inatakiwa ichezee hapa katikati
Ya utanikula na kupenda sana.
hapo mpaka kwenye 12 mpaka kwenye 6, ili baadaye utakapokuja kufanya mastering ya muziki wako usiweze kuumiza.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu mahali.
So let's do for the mastering. Plugin ya master ambayo tunatumia ni hii. Unakuja hapo kwenye mastering, unafungua hapa, unakuja hapa hii mastering GRP stereo. Ukishafungua unakuja hapa kwenye master, basi una play.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa
So kama utakuwa umeweka hapo na muziki wako unasikia bado unaumiza, unaweza kupunguza kidogo.
Ya utanikula na kupenda sana, umefanya nionekane bora mbele ya wana. You give me attention, give me a champagne, mimi na wewe forever baby, like a champagne. Nimekupa kitu mahali.
So you see, tumemix, tumemaster, vocal inasikika vizuri, haichomi na haiumizi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa ufanye kama beginner, kwa mtu ambaye unaanza kumix vocal zako. Ukifuata hizo step, vocal zako zitakuwa kali na zitakuwa ni nzuri kabisa. Okay? Mimi kama umenielewa nashukuru sana. Acha comment yako, like au hivi video waga mnazidownload. Mbona like inakuwa sipati? Hebu jamani tu like basi. Kama unaweza kushare, acha comment kama umeelewa. Then mimi nipate moyo wa kuendelea kufundisha vitu vingine vizuri zaidi. Nasema hivi, na mafua siku ya leo, lakini bado madini tumeendelea kupeana kama kawaida. Mimi naitwa Talent. Nikumbushe kusubscribe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe. See you at the next video. Bye bye.